Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Oktoba 11 mwaka 2022. Nikukaribishe kunako dukuzi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele Samia Ruto waagiza 10 kukuza biashara, wataka vikwazo 14 vya biashara vitatuliwe kabla Christmas. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Ziara ya Samia Qatar kunufaisha uchumi afya, habari katika ukurasa wa pili. Bilioni 480 kujenga tangi la maji lita 1000 Rorya, habari katika ukurasa wa 4. Umi tuvunje ukimya magonjwa ya akili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Serikali yasifiwa kuongeza mvuto ujenzi uchumi, habari katika ukurasa wa 7. Kikosi kazi cha Dr. Mwinyi chapewa wiki 2, habari katika ukurasa wa 19. Mahakama yaelezwa padri alivyomnajisi mtoto akiungama, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia na Ruto nguvu moja kukuza uchumi. Rais Samia waagiza mawaziri kumaliza vikwazo vilivyobaki ili kugawana utajiri na fursa, si umaskini. Dr. Ruto afungua zaidi milango wafanyabiashara sekta binafsi, waeleza matumaini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mapya msoto kupata wakili LST yafunguka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Siku 132 za sabaya kesi ikihairishwa mara 10, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Kikosi kazi kingine kusaka maoni Zanzibar, habari katika ukurasa wa 5. Wabunge wapimwe afya ya akili Ndugai, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3, huku gazeti hili likiandika biashara, uwekezaji wanawake kiuchumi, waipa NMB tuzo 9 Kenya, habari ni katika ukurasa wa 5. Mashahidi 10 kesi ya padri, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ya gazeti Mwananchi liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia Ruto kumaliza vikwazo vya biashara, kuvitafutia ufumbuzi kwa maslahi ya nchi hizo, wasisitiza ushirikiano, historia ya zamani ya mabishano kuachwa nyuma. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Royal Tour yaingiza shilingi bilioni 178.4, habari katika ukurasa wa 4. Mapitio ya sheria ya ndoa zingine yaanza, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Raia 7 wa Burundi watiwa matatani da, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika ziara ya ACT Kusini ibua hoja nzito 8, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele siku hii ya leo ni vikwazo 14 kibiashara Kenya Tanzania kuondolewa. Samia Ruto wasema sasa hakuna majibizano, ni ushirikiano. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Job Ndugai, hata wabunge hutakiwa kupimwa afya ya akili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika padri atuhumiwa kumbaka mtoto aliyoenda kuungama. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti hili limeandika ukurasa wa 3, Mwinyi azindua kikosi kazi kuchakata maoni, ugonjwa wa sonona unavyoathiri wanawake kiakili. Habari katika ukurasa wa 5. LHRC yataja sababu 4 kupinga adhabu ya kunyongwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika ripoti maalum bwana harusi alivyouawa kwa risasi akivua samaki mgodini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili kwenye habari za michezo na burudani limeandika Harmonize kuendesha lebo si mchezo. Habari katika ukurasa wa 22. Chama atoa siri kushinda ugenini. Habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni JK alikuwa kwenye rada za Chadema, ilikuwa anyakuliwe kabla ya Sumaye na Lowassa. Sasa chajichanganya kikosi kazi bara Zanzibar. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika Samia Ruto wakubaliana mambo 7, mawaziri wapewa maagizo kuondoa vikwazo. Habari katika ukurasa wa pili. Mwalimu amng'oa meno mwanafunzi atolewa darasani akijiandaa na mtihani kuadhibiwa, yampata kama yaliyompata mwingine wa Songwe. Habari katika ukurasa wa 4. Yaliyomo gazeti Raia Mwema limeandika Mafia walia na usafiri baharini. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mbatia ailipua serikali, CCM aeleza dola ilivyotumika kumng'oa NCCR Mageuzi, avihusisha vyama vya Chadema CUF. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Samia Ruto wateta gesi ya Mtwara, habari katika ukurasa wa 3. CUF yataka tume huru mwaka 2024. Malipo ya fidia bima sasa kutolewa ndani ya siku 4, habari katika ukurasa wa 5. Sabaya msoto upo pale pale, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Tanzania Daima. Lakini pia gazeti Tanzania Daima limeandika LHRC adhabu ya kifo ifutwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Jamhuri lenye kusema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni Kabudi wa mjia juu. Ndani ya taarifa hiyo inapatikana kwenye ukurasa wa pili. Yapo maoni ya Zitto Kabwe, John Mrema na Asam Kega. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Sigara dawa kupigwa marufuku, serikali yasema haina sifa ya kuwa dawa, ni hatari kwa afya, yaainisha magonjwa matano inayosababisha ikiwemo unyumba wa kina mama, yabainika kuwa na kiwango kikubwa cha hatari cha nikotini. Habari ni katika ukurasa wa 3. Matukio adimu Afrika, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Siku za mwisho za Mwalimu Nyerere, habari ni katika ukurasa wa 11. Gazeti hili limeandika jinsi Ruto alivyogeuza gia baada ya kuingia Ikulu, habari katika ukurasa wa 10. Fedha za Uviko zaipiga jeki TANAPA, habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu ni katika gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia Ruto kukuza uchumi EAC. Ni kufuatia kukubaliana kumaliza vikwazo 14 vya biashara na kushirikiana katika sekta ya utalii. Pia wajadiliana kuimarisha masuala ya usalama ikiwemo kupiga vita ugaidi na uhalifu unaovuka mipaka. Yaelezwa tangu kuondolewa vikwazo 54 Tanzania imekuwa ikinufaika biashara mara mbili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Limeandika afya ya akili, serikali yachukua hatua kukabili ugonjwa huo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Viongozi wataja faida ziara ya rais nchini Qatar. Habari katika ukurasa wa 3. Jela maisha kumbaka mtoto wa miaka 9. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi azindua kikosi kazi cha kabidhiwa majukumu 6. Habari katika ukurasa wa 3. Bima zao la korosho yaanzishwa nchini. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika TANESCO yawahakikishia uwekezaji huduma bora. Habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vikwazo biashara Tanzania Kenya. Basi Samia Ruto watoa maagizo kwa mawaziri kumaliza changamoto zilizopo. Jumla ya vikwazo 14 vilikuwa vimesalia baada ya vingine 54 kuondolewa. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika ushahidi kesi ya Sabaya kukamilika ndani ya siku 90. Habari katika ukurasa wa 5. Royal Tour ya paisha mapato TANAPA. Habari katika ukurasa wa 4. Padre Soka asomewa maelezo namna alivyobaka akana. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani Jumanne ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika huyu Chama ana balaa, rekodi zake za shtua Afrika, Mgunda asema ndio kwanza. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni Simba vs Agosto Jumapili, Oktoba 16 kwa Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga yaja na gia mpya, Nabi arudisha mastaa wote jimu Ibenge kukimbizwa dakika 90. Mchezo unaofuata ni Al Hilal dhidi ya Yanga ni Oktoba 16 Sudan. Gazeti hili limeandika Arsenal watamu sana, habari katika ukurasa wa 18. Msome Edo kocha mpya wa Dodoma Jiji, tetesi za usajili, hadithi ya msala, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika UEFA leo Jumanne ni AC Milan vs Chelsea ni saa 4 kamili usiku San Siro. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi ya mabingwa Ulaya leo Jumanne ni FC Copenhagen vs Manchester City, mchezo utapigwa saa 1 na dakika 45 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Sport Extra Jumanne ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vigogo wawili Yanga waongeza nguvu, Sudan waondoka na mpishi maalum vyakula maji ya kunywa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Baada ya kuwachapa wa Angola, Simba yaanika siri tatu, Mgunda anza kupiga hesabu makundi kafu, Firi ndiye baba lao. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi Kaze wajifungia kuandaa silaha mpya kuiua Al Hilal ili kuifunga Al Hilal. Simba yaipa somo Yanga. Kocha Mkongo afichua makosa ya Nabi Yanga, ampa mbinu nzito za kutoboa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Lakini pia Sport Extra limeandika top 4 ligi kuu Tanzania bara, Simba na alama 13, Yanga na alama 13, Namungo na alama 11, Azam FC na alama 11. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumanne ya leo.